Waislamu wenzangu, ibada imepotea. Sala, Waislamu hawataki kusali majumbani, watu hawataki kusali. Kama Muislamu huna sala, huna thamani, huna thamani kwa Allah, huna thamani kwa Allah, huna thamani kwa Allah kama usali. Wanyama wote, wadudu, miti inamsabihi Allah. Mwanadamu, Waislamu wangapi katika fremu hizi hapa hawataki kuja kusali? Si Ijumaa, sala za kawaida hawasali. Waislamu wangapi katika nyumba jirani hapa hawataki kusali? Wengine ni wafanyakazi katika taasisi za Kiislamu hawasali. Na huko katika ofisi za serikali ndio usiseme, kuna Waislamu kibao, kazi yao wamevaa tai tu na suti. Ukienda huko bungeni, Waislamu wengi hawataki kusali, wao wamekalia na bunge, bunge na wao. Ukienda huko polisi, ukienda jeshi la wananchi, ukienda vyombo vya usalama, kuna Waislamu kibao hawataki kusali. Kullu nafsin dha'iqatul maut, lazima mfe. Sasa unakufa unakwenda na nini? Unakufa unakwenda na damu za watu, unakufa unakwenda na mali za watu, unakufa unakwenda na mili ya watu, unakufa unaondoka na majumba ya watu, unakufa umeondoka umedhulumu biashara za watu, unakufa umeondoka umeharibu mali za watu, unakufa umeondoka una watoto wa nje ya ndoa, unakufa una vimada, una kimada, una hawara. Unakufa wewe kazi yako ni kuwalisha watu sumu, unaua. Kazi yako ni kuwapiga watu risasi, kazi yako ni kuwapoteza. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kila mtu lazima afe. Sasa kama unajua utakufa, acha ubaya. Unajua utakufa, acha jeuri. Mwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Dunia haisaidii. Wako wapi watu walioishi miaka 950? Allah amewaondoa. Wako wapi?